Sawa ndugu, kuduani Rwanda iliingiza basoda pale. Rwanda bale ba M23 balingia Rwanda, bangine bakatoka njia ya Ngomo. Unasikia? Hiyo ndio information. Kamanyola centre penye biko pale ni ba M23. Kamanyola centre yote iko na ba M23 juu balifungula frontiere Rwanda ikaingiza matrupe pale na wangine bakakuya M23 njia ya migulu, na ndio kisi walikamata Goma vile. Unajua ile kapitali mbili ziko mipaka mingi mingi na Rwanda. Hii Bukavu iko na mipaka mbili na Rwanda, hiyo kule Goma mipaka iko mingi. Goma mipaka iko mingi mingi, maana jua hakuna mai, ni kupita pita tu. Sasa utana hivi iko na nguvu juu ya hii mafrontiere yao inakamatana. Sasa hapa Rusizi iko napita ile mtoni Luvimvi jo inagabula huko kwa Sud Kivu, ngambo ya Uvira na ngambo ya Bukavu Walungu. Sasa ba M23 wakamata Kamanyola na ni Rwanda tu. Sasa awa coalition ilikuya ya wazalendo basoda Burundi kwanza, jisi info ya kweli Burundi kwanza njo iliwahi kwanza kufunga barriere pale Kuluvimvile mtoni, kuko monument ya Mobutu iko pale, chapeau ya Mobutu iliendaga pale, Mobutu akajengaka monument, monument iko pale kabisa pembeni ile mtoni ngambo ya kule. Sasa kuvuka pale ewa kuko maki ni kilalo ya mkuu pale. Sasa ndio Burundi nenda kutia kale. Sasa nisha kuambia kama kuko wazalendo wangine, wale wazalendo wote Wabembe walirudia, wazalendo wote wa kutoka Bubembe waliwaambia mrudie, bwana mchunge kule Bubembe, basoda FARDC mrudie. Unasikia kaka? Sasa hao wazalendo wangine bau kama general kama nani balitoka kumilima huku, basi pori ko mingi ndugu yangu, njo wako na Burundi hivi plaine yote kupita hii plaine ndugu yangu, ah bwana eba itakuwa sijui wenda watoshe franga wapatie Burundi wala Burundi itiki juu kuna kingine coalition ya wengine wazalendo nisha kutumia foto, unasikia ndugu yangu, jo habari me Kamanyola beko wale ba M23 na Rwanda yuko Kamanyola ndio nakupatia mapya hii. Sawa sawa ndugu yangu, merci. Mimi napenda kisu nasema tuko pamoja na mimi niko mzalendo. Shukrani sana kwako ndugu. Unajua kwa mitandao kuko vitu vya uongo na kweli. Mpaka sasa tunaongea mimi na wewe, mpaka sasa tunaongea mimi na wewe, M23 kingaliki Kamanyola, na pale Kamanyola na Luvimvi ni kilometri kama ni moya tu, ni karibu sana, haiko hata mbali, hawayatoka balishindwa kuvuka pale. Pale kuko bazalendo bako pale banapiga goti. Basi kama shafika Uvira zamani hivi, si hapa tuko na inga mzima Uvira tangu watu walikimbia, ukamata tu Bukavu batu wote wakaanza kimbia hapa Uvira, si tukabakia basoda gouvernement bote walikimbia bote bakaenda mpaka Makalemi, bangine baenda Burundi kujisalimisha Burundi na mabunduki zao na bapolisi. Wazalendo wakakuwa kutoka mbo za Ubembe, bakutoka milimani, bakutoka kuplene, bakaenda kujirunda wote kule. Habari ziko za kweli, ni kusema tu kama pale Luvimvi pale kwenye Mobutu, chapeau ya Mobutu ilibakiaka njo kuko front ya kwanza ya wazalendo wetu ko pale na balie wazalendo na balie wetu banajulikana, ba Burundi njo balie wetu juu siasa iko mubaya, juu kesho baikamata Uvira aba Barwande aba Ba M23 ni Kagame ndio yuko nyuma yao, batapenda bavuke Bujumbura, na hapa Uvira na Bujumbura ni 2 km à 3 unafika mkapitali direct. Unaona sasa Burundi inapasha kuwa na boga sana na bawezi danganya Burundi, sasa danganya Kongo juu siangalia jeshi maelfu ilikimbia, adui akingaliki Kamanyola, maelfu maelfu ya basoda balipita hapa hivi, niko na maimaji hapa, walipanda bato banakimbia Kalemi na ba M23 bangali Kamanyola. Basi ndio pale ndugu yangu, nipenda kusema kama sisi tuko hapa Uvira tuko calme, masasi tena ipigwe ovyo ovyo, hakuna. Kulikuja wazalendo wengine kutoka kwa milimani, walishuka, Wabembe, Wafulero na Banyindu, makabila mbalimbali zinachangwa, wote wanakula kolero, walipita hapa, wanaenda wapi? Waenda kule ku front. Mibale bote basoda ya gouvernement abiko kule ku front. Unasikia, tuko na baalie betu banatusaidia ni ba Burundi, njo banapiga goti kwa sababu nabo bale baalie betu Burundi nabo ni baguerrier, ni baguerrier, njo habari ndugu yangu siku sikudanga sema kwa soda gouvernement huko hakuna, tuko na wazalendo namo mgini tunaikala tuko na wazalendo. Basoda balikimbia zamani na ba policier 800 policier ilikimbia Burundi, na ngine maelfu balikimbilia nani Kalemi, na ndakutumia image ya bateau, najua nishakutumia image ile bateau soda banakimbia, image ndakusukumia image uone basoda ya gouvernement yuko banakimbia na adui angaliki nasemea ku 5 km. Unaona ndugu, tatizo tuko nayo ya jeshi. Sasa Burundi ni bapire balie betu, ni balie betu kabisa, hawezi tuacha juko kwa siasa. Bale ba rebelles Burundi biko kuyulu Minembwe, baruta bara biko Minembwe kuyulu. Sasa ba Hussein Rajabu bale bataka kumpiga pita kudeta bote bako kuyulu. Rwanda ile basukuma ku Mkongo, kama ulisikia balipiga ule Makanaki, ule Makanaki balimpiga drone, yeye ndio alikuwa shefu wao kule, unasikia ndugu, na wakatia wengine wa kwao. Sasa ndio nakwambia Burundi yeye hawezi si kutuacha, jua kituacha ewa hata bakie miezi ngapi mwaka ngapi batamuingizia panya mubido juu wafanya siasa wako na ujanja sana, oh mtuache tupite, oh hakuna problème tutapita sie tu. Lakini Burundi ile haitakubali na ilishaona kama ni siasa. Kongomani tunapenda lare sana, sisi Wakongomani tunapenda pesa sana tena sana, tunapenda rushwa sana, tuko tunaisha mugini na njoo unaona armée yetu iko mbaya juu na bainfiltrés baadui, secrets zote za armée ziko zinatoka zinaenda kwa badui juu rais wa mbele aliacha anaharibisha jeshi. Rais wa malitoka wa zamani Kabila aliacha anaharibisha jeshi letu, make hakufunza jeshi juu alijua hivi vitu vitakuwa. Sasa Burundi ilitosha basoda yake selon stratégie, ikawahamisha kwanza kwao, wakakorose kule Rusizi. Siasa inataka nageuka, siasa inataka nageuka ndugu yangu. Bo njoo hivyo ndugu yangu, merci, nashukuru sana kwa ufupi. Nishakwambia nisukumie mega, tuko pamoja. Njoo mapya kwanza Isai. Okay.